Ambapo anamzungumzia Magufuli hapa. Anasema hivi: ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake, lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si kwa hasira wala si katika vita. Kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.
Naam, Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Pastor Andrew Fuime, na nimekuja niweze kukuonyesha namna gani Nabii Danieli alitabiri kwa habari ya utawala huu uliopo ndani ya taifa la Tanzania, matukio ambayo yameendelea, nini kitaendelea, tunaelekea uchaguzi, kitafata nini. Nitakuonyesha matukio ambayo yamekwisha kufanyika, nitakusomea maandiko, nitakupa na mifano ya wazi ambayo imeshaonekana kwenye taifa letu, yatakayofuata baada ya hapa, na mwisho wa utawala huu utakuwaje. Na nitakupa mifano baadhi ya maeneo kwa kukupa mifano, nitakuonyesha baadhi ya maeneo kwa kukupa mifano ya wazi kabisa, na wewe baadhi ya mengine nitayaacha kwa fumbo hivyo hivyo, wewe utajaza nafasi zilizoachwa wazi, utajaza wewe. Kwa mimi nitakuachia mifano tu. Sasa kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 11 nitaanzia mstari wa 20 ambapo anamzungumzia Magufuli hapa. Anasema hivi: ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake, lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si kwa hasira wala si katika vita. Kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Anasema badala yake atasimama mtu mmoja astahilie kudharauliwa. Sasa katika mstari wa 20, katika huu mstari wa 20 anasema ndipo badala yake atasimama mmoja atakayepitisha mwenye kutoza ushuru kati ya utukufu wa ufalme wake, lakini katika muda wa siku chache ataangamizwa, si katika vita wala si kwa hasira. Hapa ni kama namzungumzia Magufuli. Magufuli ndio rais ambaye alitawala kwa muda mchache sana au kwa siku chache sana katika taifa la Tanzania. Ni rais ambaye hakumaliza muhula katika utawala wake. Sasa Rais Magufuli ndio rais ambaye aliendesha nchi kwa kipato cha ndani. Ndio anasema atatoza ushuru katika utukufu wa ufalme wake mwenyewe. Ndiye rais ambaye alitawala au alifanya maendeleo kwenye taifa la Tanzania kupitia kipato cha ndani. Hakuamini sana kwenye kukopa kopa. Aliamini kwamba taifa litaendeshwa kwa kipato cha ndani, kwa kodi zetu wenyewe. Alikuwa radhi kupunguza mishahara ya wafanyakazi, alikuwa radhi kutengeneza mazingira. Ndio wakati wa Magufuli ambapo alitengeneza vile vitambulisho vya wajasiriamali kwa lengo la kwamba kipato cha ndani kitoshe kuendesha nchi, kitoshe kuleta maendeleo katika nchi. Ndio anasema atatoza ushuru katika utukufu wa ufalme wake mwenyewe. Hakuamini kwenye kukopa kopa, lakini baada ya siku chache ataangamizwa. Tumemsikia Humphrey Polepole akizungumzia namna njama zilizofanyika au mazingira ambayo yanaonyesha kwamba Magufuli hakufa hivi hivi, ila aliuawa, aliangamizwa. Humphrey Polepole tumemsikia akizungumza sana njama ambazo zilifanyika kumuua Magufuli. Sasa anasema hivi, badala yake katika mstari wa 21, kisha badala yake atasimama mmoja, mtu astahilie kudharauliwa, ambaye hawakumpa heshima ya ufalme, naye atakuja wakati wa amani, naye ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Naposoma Biblia, Biblia ni msitu mnene ambao unatengeneza, yani umechukua taarifa nyingi kwenye eneo dogo, taarifa nyingi kwenye kipande kadogo. Mstari mmoja unaweza ukachukua taarifa lukuki, taarifa maelfu kwenye mstari kamoja. Anaposema baada yake atasimama mtu astahilie kudharauliwa ambaye hawakumpa heshima ya ufalme. Baada ya Magufuli kufariki, amesimama rais mwingine ambaye hakupigiwa kura kwamba awe rais. Taifa halikumuidhinisha kwamba huyu ndio atakuwa rais, ila huyo yeye alichagua Magufuli na alisimamishwa kwa mujibu wa katiba. Lakini mbele hapa anasema Atapata ufalme kwa kujipendekeza. Tumesikiliza matamko ya Humphrey Polepole akizungumza kwa habari ya Chama cha Mapinduzi, namna ambavyo kimemsimamisha mgombea wa urais. Ni kwa namna ambayo ni kama kinyume cha utaratibu, ni kama yeye mwenyewe ndo kajipitisha, yani ni kama kwa kujipendekeza hivi, mwisho wa siku ndo ameshakuwa hivyo. Sasa sitaki kuchambua sana kwa sababu mengi tumeyaona. Anasema atapata ufalme, ataupata ufalme kwa namna ya kujipendekeza. Mengine naacha kwa fumbo, wewe utajaza nafasi wazi kulingana na matukio ambayo yameendelea. Tumeona mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ulivyofanyika, ulivyokaakaa, namna ya kumpata mgombea. Miaka yote imeonekana kwamba kulitakiwa kuweko na wagombea walau watatu wataoshindana ili tupate mgombea mmoja atakayesimama kugombea nafasi hiyo. Lakini awamu hii haijawa hivyo. Ndio hapa anasema ataupata ufalme kwa kujipendekeza. Anyway, acha niendelee. Anasema na wale wenye silaha mfano wa gharika watagharikishwa mbele yake na kuvunjika, naam, mkuu wa maagano pia. Na baada ya maagano atatenda kwa hila, maana atapanda naye atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. Atakuwa hodari pamoja na watu wadogo. Tumeona namna ambavyo watekaji ni viumbe fulani wachache sana, kakikundi ka watu wachache sana, lakini kamekuwa hodari sana kuitikisa nchi na kuangamiza wengi ambao walikuwa wakionekana ni watetezi wa taifa. Atakuwa hodari na watu wadogo sana, kakikundi ka watu wachache sana, atakuwa hodari. Atakuwa hodari, wasiojulikana wamekuwa ni kitisho sana. Anyway, niache hayo, mimi niendelee. Anasema na baada ya maagano, mstari wa 24, wakati wa amani atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa wilaya hiyo. Yaani unaposema mahali pa wilaya hiyo, kwenye neno wilaya hiyo tunamaanisha nchi. Dunia ilikuwa ni nchi, yaani ukisikia nchi, mbingu na nchi. Neno nchi linawakilisha dunia nzima. Mataifa yamekuwa ni kama wilaya sasa katika dunia. Taifa la Tanzania, taifa la Uganda, taifa la Kenya ni kama wilaya au mikoa ndani ya nchi au ndani ya dunia. Sasa nikisema mahali pa wilaya hiyo, wewe unajaza kwamba ni mahali pa nchi hiyo. Atapaingia mahali palipofanikiwa sana pa nchi hiyo, pa wilaya hiyo. Naye atatenda mambo ambayo baba zake hawakuyatenda wala babu zake. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, naam, atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa. Atatawanya kati yao mawindo na mateka na mali, naam, atatunga hila zake juu ya ngome hata wakati ulioamriwa. Sikia kwa habari za bandari hapa, mara mmeuza bandari, Ngorongoro wanaumia, mara nini. Atatawanya mali. Naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya huyo mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa. Na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno na lenye nguvu nyingi, lakini atasimama, maana watatunga hila juu yake. Naam, walao sehemu ya chakula chake watamwangamiza, na jeshi lake litagharikishwa, na wengi wataanguka wameuawa. Na katika habari za wafalme hao wawili, mioyo yao watanuia kutenda madhara, nao watasema uongo walipo pamoja mezani, lakini hilo halitafanikiwa, maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Ndipo atakaporudi mpaka nchi yake mwenyewe, mpaka nchi yake mwenye utajiri mwingi, na moyo wake utakuwa kinyume cha hilo agano takatifu. Naye atafanya kama apendavyo na kurudi mpaka nchi yake. Kwa wakati ulioamriwa atarudi na kuingia upande wa kusini. Lakini wakati wa mwisho mambo hayatakuwa kama yalivyokuwa wakati wa kwanza. Maana merikebu za Kitimu zitakuja kupigana naye. Basi atavunjika moyo, naye atarudi na kulighadhibikia hilo agano takatifu na kutenda kadiri apendavyo. Naam, atarudi na kuwasikiliza walioacha hilo agano takatifu. Yaani atarudi, atakuwa akisikiliza mashauri ya watu ambao hawaamini katika imani, hawamwamini Mungu, watu ambao wanakwenda kinyume na mambo ya haki, wanaokwenda kinyume cha amani, wanaokwenda, anaposema wanakwenda kinyume na agano, hilo agano takatifu. Agano takatifu ni agano la amani, agano la watu kuishi kwa haki na kwa usawa. Atawasikiliza watu walioamua kuacha hilo agano takatifu, watu ambao hawapendi amani, hawapendi usawa katika taifa. Hao ndio watakuwa washauri wake.
Hapa tunazungumzia machawa. Machawa ndio watakuwa washauri wake, machawa ndio watakuwa kimpa sapoti, machawa ndio watakuwa ni kama washauri wake, watu ambao wako kinyume na utu na ubinadamu. Mpaka wachungaji wako machawa. Tuwahi kumsikia Ananja akijaribu kumpinga Gwajima kwa namna ambayo ni ukatili sana. Katili sana. Hakuona nia ya Gwajima hata kidogo. Hao walioliacha hilo agano ndio atakuwa akiwasikiliza. Anasema hivi, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndio ngome, nao wataondoa sadaka kuteketezwa kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Kisikia kulisimamisha chukizo la uharibifu, ana maana kwamba mambo ya haki yatabatilishwa kwamba ni uovu. Ukiona wanaopinga ubaya wanaonekana ni waovu. Amani yani wanaochochea amani wanaitwa wanavuruga amani. Ujue hilo ndio chukizo la uharibifu. Wanaosema utekaji hapana ndio wanaonekana wanaharibu amani ya nchi. Hilo ndio chukizo la uharibifu. Watapatia unajisi mahali patakatifu. Yani mambo ya amani, mambo ya adili yataonekana kuwa ni mambo ya uovu, na vyombo vya dola vitasimama upande wake. Ukisikia wenye silaha watasimama upande wake, unaona vyombo vya dola vitasimama upande wake, majeshi yatasimama upande wake. Tunaona namna ambavyo polisi wanadiriki kuumiza watu ambao wanakusanyika kwenye mikusanyiko ya amani kabisa, lakini watu wanapigwa sana, wanaumizwa sana. Ukionekana ni mtu mwenye chembe chembe za utu, chembe chembe za haki ndani ya nchi hii kwa sasa, basi wewe unaonekana kuwa ni mhalifu. Chukizo la uharibifu. Mimi nasoma Biblia nakupa na mifano. Siyazungumzi ya kwangu mwenyewe, nasoma Biblia nakupa na mifano. Anasema hivi, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano watapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Na hao walio wenye hekima katika watu watafundisha wengi, hata hivyo wataanguka kwa upanga na kwa moto na kwa kufungwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Wafanyao maovu juu ya hilo agano watapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wao wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Tunaona namna Polepole anavyopambana kutenda mambo makuu. Tunaona namna Askofu Gwajima anavyopambana kutenda mambo makuu. Tunaona namna Mchungaji Mbarikiwa anavyopambana kutenda mambo makuu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari, watafundisha, wenye hekima watafundisha wengi, lakini hata hivyo watawindwa kwa kutekwa na kwa kuuawa kwa upanga, kwa kuchomwa na kwa kutekwa nyara siku nyingi. Na maana haya matukio ya utekaji yataendelea kwa siku nyingi. Kina Soka walivyopotezwa, wakina mchungaji yule nani Injili Geuzayo Roho wametekwa, wenye chembe za haki kina Mdude, unaona wanapoteza kwa namna ambayo yani ni kama kawaida tu. Sasa anasema hao ndio wenye hekima watafundisha wengi, lakini watauawa. Yani na maana masuala haya ya utekaji hayajaisha, yataendelea sana. Na huu utawala utapita, utaendelea sana kuyafanya haya mambo, utayafanya sana, utekaji utaendelea sana kwa siku nyingi. 34 anaendelea kusema, basi watakapoanguka watasaidiwa kwa msaada kidogo, lakini wengi wataambatana nao kwa maneno ya kujipendekeza. Na baadhi yao wenye hekima wataanguka ili kuwatakasa, ili kuwasafisha na kuwafanya weupe hata wakati wa mwisho, kwa maana ni wakati ulioamriwa ambao haujaja. Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu, naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika. Tumeona ni utawala huu tu ambao kanisa limekuwa ni kitu cha hovyo kwa huu utawala. Kanisa la Gwajima limefungwa kwa namna ambayo inaonekana tu, yani tumeamua tu tunafunga kanisa. Kwa nini amefunga? Amekemea utekaji, amepinga utekaji. Atajitukuza juu ya kila mungu na atanena maneno ajabu juu ya miungu wa miungu. Yaani kitendo cha kudharau kanisa, kuona kanisa si kitu, mpaka wakuu wa wilaya wanashiriki kufunga kanisa. Hawaoni kwamba kanisa limefungwa ni kitu cha hatari kwenye taifa. Hawaoni kanisa la Mbarikiwa limefungwa, hawaoni.
Wanaona ni sawa tu haya makanisa haya, na kuna kaujumbe ka message fulani, ka barua fulani kamevuja, kanaonekana kanasambaa kwamba mchungaji yoyote au kanisa lolote ambalo linaonekana sijui anasema sijui kuhamasisha maandamano, sijui kufanyaje tarehe 29, basi majina yao yatunzwe, yahifadhiwe majina yao, wanoti majina yao. Sasa ukiona utawala unajaribu kuingia kufanya vita na kanisa na watu wa Mungu, basi ndio hichi ambacho kimeandikwa hapa kwamba atajinua juu ya kila mungu, atajitukuza na kujiadhimisha mno. Yaani yeye atajifanya kuwa juu mno hata juu ya Mungu. Anasema hivi, sifafanui sana kwa sababu mengi mnaelewa ambayo yanaendelea. Anasema wala hataijali miungu ya baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hatamjali Mungu awaye yote, maana atajitukuza mwenyewe juu ya yote au juu ya wote. Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome na Mungu ambaye baba zake hawakumjua. Atamheshimu kwa dhahabu na kwa fedha na kwa vitu vya thamani na vitu vipendezavyo. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Na wakati wa mwisho mfalme ataigawa nchi. Sasa atateka nyara ngome zenye nguvu. Jeshi sasa hivi ni kama liko chini ya siasa. Tumeiona ndege ambayo inaenda kwenye kampeni za CCM. Ukizumu vizuri, kuichunguza vizuri, ni ndege ya kijeshi. Tumeona taarifa za wanaharakati baadhi, kwa mfano Mange Kimambi, namna anavyozungumza ni kwa namna gani mkuu wa usalama wa taifa jinsi ambavyo kashikwa. Kashikwa, yani atakayejiungamanisha na yeye atafanikishwa sana. Ngoja nirudie huu mstari hapa, nafikiri haujaeleweka vizuri huu. Naye ataziteka nyara ngome zenye nguvu kwa msaada wa Mungu mgeni. Na yeye atakayemkubali atamuongeza kwa utukufu, naye atawapa kumiliki wengi, naye ataigawa nchi kwa rushwa. Wakuu wa majeshi, yani kwa mfano mkuu wa usalama wa taifa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa, tunaona taarifa za wanaharakati. Sisemi kwamba ni sahihi sana taarifa zao, ila zinafanana sana na ukweli. Taarifa zao, yani taarifa kwa mfano taarifa Mange Kimambi inafanana sana na ukweli. Kwa nini? Atakayemkubali atapandishwa cheo, atafanikishwa sana. Naona baadhi ya taarifa za wanaharakati, kwa mfano Kigogo anasema mkurugenzi wa usalama taifa ni anamiliki mali nyingi sana kuliko hivyo kawaida, mali nyingi sana kuliko wengine wote. Sawa sana taarifa Mange Kimambi, yani ana utajiri mwingi sana. Kwa nini? Inawezekana ndio haya nayoyasoma hapa, wamemkubali, watafanikiwa. Ataigawa nchi kwa rushwa, ataigawa nchi kwa rushwa. Nchi inagawanywa kwa rushwa. Ukionekana kwa upande wake, wewe lazima upigwe fedha, yani nyingi. Ndio hiki kinachoendelea sasa. Mimi nakupa mifano in details. Nakupa mifano in details. Sasa sitaki nikuchoshe sana kwa mifano hiyo michache, lakini mwisho wake huyu upo. Nitaruka, nitaenda kukusomea mstari wa anyway, acha nikusomee mengine, sitafafanua sana, utajaza wewe nafasi zilizoachwa wazi. Mimi nakuelezea machache tu ambayo yametokea, mengine hayajatokea, yako mbele kuja. Na yafafanua ni yale ambayo nimeyaona. Anaendelea kusema hivi, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye, na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli, pamoja na magari ya vita na wapanda farasi na merikebu nyingi. Naye ataingia katika nchi hizo na kufurika na kupita katikati. Naye ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa, lakini nchi hizi zitaokolewa na mkono wake, Edomu na Moabu na wakuu wa watu wa Amoni. Naye ataunyosha mkono wake juu ya hizo nchi, hata na nchi ya Misri haitaokoka. Lakini atakuwa na nguvu juu ya hazina za dhahabu na fedha, na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani, Na Walibia na Wakushi watafuata nyayo zake. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi, ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Naye ataweka hema zake za kifalme kati ya bahari na mlima mtakatifu wa uzuri, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Huu ndio mwisho wa mtawala huyu. Ataifikiria ajali yake, wala hakuna kumsaidia. Katika mbingu, katika Mungu, siku moja ni kama siku elfu, lakini siku elfu ni kama siku moja tu. Mambo haya yaweza kutokea kwa muda mchache sana. Nionavyo mfalme huyu kupita atapita, lakini mwisho wake uko karibu sana, mpaka haya yatakapotimia. Lililopangwa kama nilivyosoma, yaliyopangwa hayo yatatimia, yatafanikiwa, lakini mwisho wake upo. Neno langu mimi tofauti na haya ambayo nimekuwa nikikusomea, nisemalo mimi ni kwamba mtu wa Mungu, ishi kwa haki, ishi kwa wema. Yale ambayo wewe hupendi kutendewa, usimtendee mtu mwingine. Watendee watu yale ambayo ungependa kutendewa, kwa sababu mtu ukifanya vizuri utapata kibali kwa mioyo ya watu. Hutapata kazi ya kujipendekeza kwa watu wakupende ili hali hawakupendi. Watu watakupenda kwa jambo moja tu, kwa kuyafanya yale ambayo yanapendeza mioyo yao. Ukifanya ya uovu, ukifanya ya ubaya, na kuhakikishia watu watakupenda, utaumiza watu, watalia, na machungu ya watu ni dua mbaya mbele za Mungu. Watu wanapokuwa wanaugua kwenye mioyo yao, wanateseka kwenye mioyo yao kwa sababu ya ubaya ambao wewe unawafanyia, na kuhakikishia mabaya hayo ambayo unawafanyia, huzuni zao ni dua mbaya mbele za Mungu, na kuhakikishia ni kwamba malipo yake utayapokea, malipo yake utapokea.
Sauti ya Mabadiliko ni wito wa kujiunga na harakati hizi za kujenga jamii mpya yenye watu wapya katika nchi mpya ambamo ndani yake hakitasikika kilio.